DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Hujambo msikilizaji, popote pale ulipo, karibu katika matangazo yetu ya asubuhi na kukaribisha kwa niaba ya wote watakaosikika. Mimi ni Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Mashambulizi ya anga yameripotiwa nchini Sudan licha ya kurefushwa kwa muda wa kusitisha mapigano. Wanajeshi 33 wa Burkina Faso wameuawa katika shambulizi linalodhaniwa kufanywa na wanamgambo wa itikadi kali. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekosoa marufuku ya wanawake kufanya kazi na Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan. Habari kamili. Khartoum. Ndege za kivita za Sudan zimeshambulia maeneo yanayodhibitiwa na kundi la wanamgambo wenye nguvu wa RSF kwenye mji mkuu wa Khartoum licha ya kufikiwa makubaliano ya kurefusha usitishaji mapigano baina ya pande hizo hasimu. Saa chache kabla ya kumalizika kwa muda wa saa 72 wa kusitisha mapigano, jeshi la Sudani na wanamgambo wa RSF waliafikiana kurefusha muda huo kwa saa nyingine 72 kufuatia shinikizo kutoka nchini Marekani na Saudi Arabia. Licha ya kupatikana makubaliano, ndege za kivita za jeshi la Sudan zilikuwa zinazishambulia ngome za wanamgambo wa RSF kwenye viunga vya mji wa Khartoum. Tangu kuanza kwa mapigano mnamo Aprili 15, watu wasiopungua 512 wamepoteza maisha, wengine zaidi ya 4,000 wamejeruhiwa na maelfu wengine wameikimbia Sudan. Mapigano hayo yanahusisha vikosi vinavyomtii mkuu wa jeshi na kiongozi wa taifa Abdel Fattah al Burhan dhidi ya vile vya hasimu wake Mohamed Hamdan Daglo anayeongoza kikosi chenye nguvu cha RSF. Ouagadougou. Shambulizi linaloshukiwa kufanywa na kundi la wanamgambo wa itikadi kali limewaua wanajeshi 33 mashariki mwa Burkina Faso jana Alhamis. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la nchi hiyo. Taarifa hiyo imesema kundi la wanajeshi lilikumbana na shambulizi kali kwenye mkoa wa mashariki mwa Burkina Faso na kupoteza wapiganaji wake 33 na wengine 12 wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, wakati wa mapambano hayo wanajeshi walifanikiwa kuwaua wanamgambo 40. Wanajeshi waliojeruhiwa waliondolewa eneo la mkasa na sasa wanapatiwa matibabu hospitali. Burkina Faso inakumbwa na hujuma za kila wakati za makundi ya itikadi kali tangu yalipozuka kwa mara ya kwanza mwaka 2015 kutoka taifa jirani la Mali. Kiev. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema jumuiya hiyo na mataifa mengine washirika tayari wameipatia Ukraine asilimia 98 ya ahadi ya magari ya kivita na zana nyingine iliyotolewa baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo. Stoltenberg amesema pamoja na magari zaidi ya 1500, vifaru 230 na zana nyingine za kivita, washirika wa Ukraine wameipatia nchi hiyo pia shehena kubwa ya risasi na mabomu. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels, mkuu huyu wa jumuiya ya NATO amesema vilevile wametoa mafunzo kwa zaidi ya brigedi 9 za jeshi la Ukraine na kuwapatia silaha wapiganaji wake. Stoltenberg amesema anatumai msaada wote huo utaiwezesha Ukraine kuwa na ubavu wa kurejesha udhibiti wa ardhi yote iliyochukuliwa na Urusi tangu kuanza kwa vita. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio kulaani marufuku iliyowekwa na utawala wa Taliban nchini Afghanistan kwa wanawake kufanya kazi kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa. Azimio hilo limepitishwa kwa sauti moja na wanachama wote 15 wa Baraza la Usalama na limewatolea mwito viongozi wa Taliban kubadili mkondo wa ukandamizaji wa haki za binadamu na wasichana. Mapema mwezi huu utawala wa Taliban ulianza kutekeleza amri ya kuwazuia wanawake nchini Afghanistan kufanya kazi na taasisi za Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama limeitaja marufuku hiyo kwa kitendo kinachorudisha nyuma nafasi ya wanawake katika jamii ya Afghanistan na kusema kuwazuia kufanya kazi na Umoja wa Mataifa ni ukandamizaji wa haki za binadamu na misingi ya utu. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari.
Za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington. Makamu wa rais wa zamani wa Marekani Mike Pence ametoa ushahidi mbele ya jopo linalochunguza dhima ya rais wa zamani Donald Trump katika mkasa wa kuvamiwa majengo ya bunge mjini Washington uliotokea mnamo mwaka 2021. Pence alifika mbele ya jopo hilo mjini Washington licha ya juhudi za wanasheria wa Trump kumzuia kutoa ushahidi. Jopo hilo ndiyo litaamua iwapo kuna ushahidi wa kutosha kumfungulia Trump mashtaka ya kuchochea kuvamiwa majengo ya bunge katika jaribio la kuzuia kuidhinishwa kwa Joe Biden kuwa rais wa Marekani. Siku ya mkasa huo mnamo Januari 9 mwaka 2021, Pence alikuwa na jukumu la kuongoza kikao cha bunge kumuidhinisha Biden kuwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka 2020 ambao matokeo yake yalikuwa yakipingwa na Trump. Akitumia hoja zisizo na ushahidi, Trump alimrai Pence asitishe zoezi la kuidhinisha matokeo hayo na akawahimiza wafuasi wake kukusanyika mjini Washington kwa maandamano yaliyogeuka vurugu na kuvamiwa kwa majengo ya bunge. Mombasa. Waendesha mashtaka nchini Kenya wamesema watamfungulia kesi ya mauaji ya halaiki kiongozi mwingine wa kanisa aliyekamatwa jana kwa madai ya kusababisha vifo vya idadi kubwa ya wafuasi wake. Ezekiel Odero, mchungaji wa kanisa la New Life Prayer Center, alikamatwa ikiwa ni siku chache baada ya mchungaji mwingine Paul Mackenzie kukamatwa kwa kusababisha vifo vya waumini wake aliyowashawishi kwa chakula na kunywa ili wafike mbinguni. Katika msako uliofanikisha kukamatwa kwa mchungaji Odero, waziri wa mambo ya ndani wa Kenya Kithure Kindiki amesema mamlaka zimefanikiwa kuwaondoa zaidi ya watu 100 waliokuwa wakizuiwa kwenye kanisa la mchungaji huyo. Afisa wa eneo hilo Roda Onyancha amesema kukamatwa kwa mchungaji Ezekiel kunafuatia madai ya vifo vinavyotokea kwenye eneo lake vilivyoripotiwa kwenye baadhi ya vyumba vya kuhifadhia maiti na taasisi mbalimbali za serikali. Nairobi. Mataifa matatu ya Afrika Mashariki ya Kenya, Uganda na Tanzania yamewasilisha maombi ya kuwa wenyeji wa michuano ya kandanda barani Afrika AFCON mwaka 2027. Iwapo yatafanikiwa, itakuwa ni mara ya kwanza kwa michuano hiyo mikubwa ya soka barani Afrika kutimua vumbi kwenye eneo la Afrika Mashariki katika kipindi cha miaka 50. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha kupokea maombi ya nchi hizo tatu pamoja na maombi kutoka mataifa ya Algeria, Botswana na Misri. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Naam, msikilizaji, miongoni mwa taarifa tulizozipa kipaumbele ni pamoja na China imezionya Marekani na Korea Kusini dhidi ya kuichokoza Korea Kaskazini. Wakati Urusi ikijaribu kujizatiti na kuimarisha mifumo yake ya ulinzi nchini Ukraine, Kiev kwa upande wake inajiandaa kwa mashambulizi makubwa kusini mashariki mwa nchi hiyo. Na kaunti 13 nchini Kenya zimepongezwa kwa kupiga hatua muhimu katika mchakato wa chanjo kwa watoto.